Wakati tupo tunapanga, tuko na wachawi wenzangu niliokuwa nao. Sijazungumzia sana swala la uchawi, lakini naomba nikwambie, wakati tunapanga jinsi gani sasa ya kuwasafirisha hawa tunawaita, wanaitwa ng'ombe. Misukule kwa lugha ya kichawi, kuna lugha nyingi sana. Mtu anasema, unaweza kushtuka watu wanasema nisafirishie ng'ombe wangu sijui nini, usije ukafika muda mwingine labda ni ng'ombe wa kawaida. Kuna mwingine wanakuwa ni misukule. Sasa nilivyokuwa nawasafirisha, lugha tulikuwa tunatumia ng'ombe, umeona, au ndama. Ndama ni misukule ambao bado hawajakua. Kwa hiyo ndo tunawaita, tunabadilisha. Sasa wakati tupo kwenye kile kikao, tena tulikuwa nyumbani. Wakati tupo kwenye kile kikao, ndipo mimi nilipigiwa simu. Nilipigiwa simu, ni neema tu ilitokea kwangu. Nilipigiwa simu na askofu mmoja anaitwa Askofu Elias Chesa. Huyu askofu anakaa Dar es Salaam. Anakaa Dar es Salaam sehemu moja inaitwa Tabata. Akanipigia simu, na alivyonipigia simu, kilichonishangaza tu, ambapo nilibaki tunaulizana kati ya kwanza, baada ya kuiona simu kwa mazingira tulikuwa tupo, tulishauriana. Nilimpa wa kwanza, bana pokea simu, akasema pokea. Kama yani hiyo simu utafikia kuna vitu fulani vinaendelea. Mwingine ikabidi akakataa, na mimi nikapokea tu ile simu. Cha ajabu ambacho waga najiuliza hadi nasema macho ya Mungu yanaona kila sehemu. Macho ya Mungu yanaona kila. Sijaongeaga na yeye, sijampa story yangu wala nini wala nini, lakini nilichokifanya, aliniangalia, alipiga ile simu na kupiga ile simu akaniambia, yote mnayoyafanya kwenye simu hapo, yote mnayoyafanya na mikakati na mipango yote mnayoifanya, Musa unakwenda kufa. Nikasema unasemaje? Unakwenda kufa. Nikasema huyu jamaa vipi, ni mpumbavu, ni amechanganyikiwa au? Nikaweka loudspeaker, sikilizeni huyo anachoongea. Nikasema unasema mipango unayoipanga, akarudia tena vile vile, unakwenda kufa. Nikasema unakwenda kufa eh? Ili nisife unataka mimi nifanyeje? Akaniambia swala moja tu, okoka na utubu, umkiri Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako. Alivyosema hivyo nikakata simu. Nikamwambia wazee, mmesikiliza hili swala linalofanya nini? Akasema huyu ni mtu gani anatutisha namna hii? Tukaanza swala, si tulikuwa tumlogi mtu mara moja, mara mbili. Ni mara moja tukishaingia kazini tutakwambia jamaa tufanyeje hapo? Akamwambia tummalize, tumbadilishe jina, tutumie jina, tumbadilishe jina kutoka kwenye Elias Chesa tumweke kwenye marehemu. Basi tulikuwa kuna jini anaishi choni, anaitwa Subiani. Yule tulikuwa tunamuita jinsi tunavyohitaji sisi, jinsi tunavyotaka. Kwa hiyo tulichokifanya haraka sana, tukailisha ile mikakati tuliokuwa nayo, tukaanza kufanya shughuli zetu. Tukaandika, tukaandika, tukatengeneza, tukatengeneza, tukanuia jina lake ili kusudi nimalize, tumalize yule bwana ameupiga ile simu. Tukamaliza, tukachukua ule ujumbe, tukatupa chooni. Ilikuwa ikwepeshi. Popote ulipo ukishafanyiwa hicho kitu, wewe unaendesha gari, wewe unafanya nini, lazima ulipuke. Sikiliza ninachokwambia mpendwa unanitazama, alikuwa na ile kitu ilienda, kumbe kesho kutwa yake alikuwa na safari, anakuja Kigoma na gari yake. Alikuja moja kwa moja, nikapata taarifa, nikamwambia jamaa wale ndugu zangu bana, sasa huyu jamaa, huyu mzee aliotuambia hii kitu tayari kila kitu kinaenda kwa sababu, na ile kitu ukishatengeneza majibu yake waga kama ni mtu ambaye yuko mbali na tayari amejigangaganga sana, tunasemaga kujigangaganga kuwaga haicheli. Yani kama sio siku ikishavuka kwenye siku moja huwaga ni kugawa wiki. Kwa hiyo kuna ile siku 7, kuna siku 3, kama siku 3 na nusu, kama ni siku 4, amini siku 2 kushuka chini, haivuki pale. Kwa hiyo kumbe kwenye zile siku yeye ana safari ya kuja Kigoma. Nikapata taarifa nyumbani, oh, mzee Chesa anataka kuja Kigoma. Nikamwambia tayari biashara imekaa vizuri.
Na huyu tayari. Nikamwambia jamaangu, wale ndugu zangu, jamani, huyu mzee anakuja, na kwa sababu anakuja naomba tukumbushie ile swala. Tukaenda kuangalia, tunakuta kila kitu, mistari yetu na mitego yetu yote iko vizuri. Ukiniangalia hapa kwenye shavu langu ni kama nina kovu. Unaliona nina kovu kubwa sana hapa. Kuna andiko moja ambalo waga nalipata sana na hili najivunia sana, kwamba ukicheza na mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu sawa sawa ni sawa na kucheza na mboni za Mungu. Yaani unakuwa kwenye jicho la mboni la Mungu, unakuwa unataka kuligusagusa. Ndicho kilichonitokea hiki kama unachoona hapa. Baada ya kutangaza vita na huyu askofu alioniambia kwamba ni lazima niokoke, tukatangaza vita, yaliyonitokea ndio haya. Sasa tukapata taarifa anakuja. Akaja mpaka sehemu moja inaitwa Nyakanazi. Sasa kwa sababu ameingia kwenye himaya yangu ya ninayojidai, sehemu zote nazotengenezea ajali, alifika sehemu moja inaitwa Kalenge. Alikuwa yuko yeye na mke wake na mtoto wake. Sijui imani za watoto wake, sijui imani za mke wake, lakini kama ilivyoandikwa kwamba wakati kipindi kile Sodoma inataka kuchomwa, yule Lutu aliuliza kama ingekuwepo hata mtu mmoja mwenye imani aliyokuwa vipi anayekujua wewe Mungu unaweza ukateketeza. Mungu akasema, wale malaika wakasema haiwezekani, kama yupo yupo, lakini ikaonekana. Sasa siku zote huwaga nasema labda ni imani yao pia wale kina mama na wale kina dada, lakini kwa asilimia kubwa huwaga nasema kilichowalinda ni ile neema iliyokuwepo pale kwa yule askofu, kwa sababu walivyofika pale Kalenge ile gari ilisambaa. Unajua kusambaa, iliisha yote, na mtu wa kwanza kupiga simu kwamba amepata ajali akawa yeye mwenyewe askofu. Hata kuchunika, hata kufanya nini hamna. Halafu huku kwetu tumeshapata taarifa sisi kwenye kambi yetu kwamba tayari mtu ameshalipuka. Sasa tunaenda kuangalia kwenye mitambo yetu kwamba mambo yameshajaa, yameshatiki, tunaona ni empty. Tunaona ni empty. Sasa kinara wa kutengeneza ile ajali alikuwa ni mimi. Kwa hiyo nilitoka wakati naenda chooni kwenda kuuliza jinsi gani nilivyokuwa. Nilivyofika pale chooni, kama unaona hapa nilipasuliwa hapa. Nilivyopasuliwa, kwa sababu ukitengeneza ajali haitakiwi ikose damu. Yaani damu ni ya muhimu sana. Sasa ile ilivyopiga chini hakuna damu iliyomwagika. Kwa hiyo hasira zote zilikuja kwangu. Kwa hiyo nimeingia chooni namna hii. Kwa sababu kuuliza, unapouliza na subiani ni pale kwenye tundu la choo, unaenda kunuia pale kwenye tundu la choo. Unanuia yale uliokuwa unasema kama yamechelewa au kama kuna kosa ulilofanya uzungumzie pale. Sasa wakati naenda pale nimeinama namna hii, ndipo nilipofanyaje, nilipopigwa hapa. Vap, unaweza kuona ilitoboa mpaka kwenye huku kwenye meno ndani kabisa, pakabaki kama pazia hivi, yani pako wazi. Lakini damu zikamiminika mle ndani pale chooni, zinamiminika zinamiminika mpaka zikakata. Natoka ndani watu wanataka kunikimbia. Natoka ndani watu wanataka kunikimbia. Lakini naomba nikwambie, walioniona ni hao tuliokuwa nao na mke wangu na wale wa nyumbani. Lakini kingine kilichowashangaza tena mpaka walikuja kupata majibu baada ya kuwa nawaambia, ni baada ile jeraha ili kama unavyoliona nimechanwa, ilikuwa ni asubuhi, no, ilikuwa kama saa 8 hivi mchana. Halafu nikalala nalo, kesho saa 8 mchana limebaki ni kovu. Yaani natembea na tunasema wewe si jana ulikuwa na kovu. Sasa wale walikuwa hawajaliona ile jeraha, wanaona tu kama ni vitu vya kawaida. Lakini wale waliona jeraha hawaamini kilichotokea. Wameniona nimepasuliwa mpaka na wakataka niende hospitali, nikamwambia siende hospitali. Kwa hiyo nilikuwa muda wote nimeshika namna hii. Kwa hiyo ile jana na kesho yake Kovu likawa limeshapona, limebaki ni kovu tu, pameshashikana kila kitu. Kwa hiyo nikabaki najiuliza inakuwaje? Sasa nisikilize. Hilo swala la ushindani limeendelea, naendeleza ligi na yule askofu. Naendeleza ligi. Hapo sijaokoka. Sijaokoka kabisa. Akaahirisha safari, akatafuta gari nyingine, akapiga simu kwamba jamani nimepata ajali, kwa hiyo narudi Dar es Salaam. Akarudi zake Dar es Salaam. Ilifikia hatua sasa, kuanzia ile siku mimi nimeupata jeraha, ilipopona ile jeraha sikupata usingizi hata siku moja. Usingizi nilikuwa naupata labda nikae kwenye kitanda namna hii tu basi, au nikae sebleni. Lakini nikijaribu kulala basi nilikuwa naungua kwa 100% na sijui asilimia ngapi. Nasikia naungua, napiga kelele sana. Mke wangu anasema ni majini yamefanyaje? Yamepanda. Hata wapangaji wengine nilikuwa nimepanga nao wanasema huyo jamaa tunamjua bwana, mambo yake ndio yamefanyaje, yamechemka. Kumbe naumia kweli. Naumia sana. Nikajaribu kupiga dawa nilizokuwa nategemea, nafanya kila kinachoendelea na kila chochote cha kudhibiti na kuziwia, ikashindikana. Ilikuwa siku ya Jumamosi, akanipigia simu tena yeye askofu. Akamwambia, Musa, kama unapuuzia hii sauti ninayokuambia, deni na wewe sina, nimenawa. Na kama Mungu aishivyo, huwezi kumaliza hata wiki kabla haujafa. Hilo neno liliniumiza sana. Liliniumiza sana. Liliniumiza sana. Sasa nikijumlisha na jinsi siwezi kulala wala sipati usingizi, nikasema sasa hapa la kufanya sina. Nikamuuliza, sasa unataka nifanyeje? Nifanyeje maana naumia sana, nahangaika, silali. Ndio akaniambia hapo Kazula Mimba kuna tawi langu la kanisa moja inaitwa Victorious. Nenda ita wachungaji wakuombee, na kila chochote unachojua ni cha ushirikina chako uje wafanyeje? Wachome. Hivyo niambia hivyo, nikamwagiza mke wangu, ilikuwa Jumamosi. Nikamwagiza mke wangu kamuite mchungaji. Mchungaji akaja. Alivyokuja nikamuelezea, akaniambia bana, kitu cha kwanza kabisa kufanya, akaniambia leta vitu vyako vyote tuvichome. Nikamwambia mchungaji, vipi? Yaani lete vitu vyangu. Nikamwambia bana mzee, hivyo vitu mimi siwezi, naomba uondoke. Naomba uondoke. Nikasahau kama ni maagizo ambayo niliopewa. Alivyoondoka usiku kafika, zoezi vile vile, sikulala, nilala nimekesha, sifanyi chochote kile. Baada ya hapo Jumapili asubuhi nimeshanyoka. Mimi nimeokoka kwa ngilimbe, naungua live. Nikawaita, nikamwambia jamani, na bahati nzuri ilikuwa Jumapili ndo alianza zoezi la kuchoma. Lakini Jumatano nilikuwa na safari ya kusafirisha misukule. Kwa hiyo Jumatatu ilikuwa ni siku ya kwenda kuichukua sehemu ambako inapakiwa na kuja kuiweka sehemu ambayo huaga naipaki kwa ajili ya safari, kwa ajili ya kuondoka. Kwa hiyo ilitokea ni bahati Jumapili hiyo mimi ndo akaja yule mchungaji, wakaja na wachungaji wote kuanza kufanyaje, kutaka kuniombea. Nikamwambia jamani, mimi nimekubali na vitu nilivyokuwa navyo ndani, nilikuwa nina hivi mafuvu ya vichwa, nilikuwa na haya maugoko, nilikuwa na binadamu waliokuwa amekamilika, lakini yuko kiumfu, niko naye ndani, lakini huyo nilikuwa namtumia kwa shughuli zangu ambazo nilikuwa nafanyaje, nazifanya. Nilikuwa na mafuta ya misukule humo ndani, nilikuwa na vitu vingi sana ambavyo nilikuwa vya kichawi ambavyo ndivyo walivyo na yatoa mle ndani. Wachungaji wanataka kukimbia. Wanataka kukimbia, lakini kingine wakati natoa ndani, watu wanataka kuanza kuchoma, wananchi nao wakazula mimba, wakazinasa, wakasema huyu ndo yule alikuwa amemaliza watu wetu. Kwa hiyo mimi vitu walichoma pale Kazula Mimba, niko chini ya ulinzi Wa polisi ndo wamesimamia, yani niko wanachoma na wananchi nao wanataka wanipige mawe kwamba haiwezekani, yani huyu kijana mdogo ndo ulikuwa unatufanyia yote haya, ilikuwa hivi. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Nikapokea wokovu wa namna hiyo, nikaambiwa neno moja tu kwamba, na hilo ndio linaendelea kuniweka hapa kwamba Musa, umepita, una vita kubwa sana, una vita kubwa sana, una vita kubwa sana. Cha kushinda, cha kuzingatia katika magumu yote utakayokuwa unayapata, litaje jina la Yesu. Basi hawakunipa chochote kile, hawakunipa lolote lile, waliniambia litaje jina la Yesu. Walivyoondoka, utafikiri yale yaliyokuwa wanaongea, waliofanya ni mawasiliano tosha. Walivyoondoka tu, wakaja wazee ambao tulikuwa tunafanya nao, wakaambia tumeijia vitu vyetu, kuna 1 2 3 tumeharibu vitu vyetu, kwa hiyo tumekuja, tofauti na hivyo tunakumaliza. Nikamwambia angalieni pale, kila kitu kimefanyaje, kimeshaungua. Walinipa siku 4. Hiki ndo nakwambia, na hiki ndicho kinachonifanya sasa nitambe, yani kwamba nimeshaona kumbe fungu nililonalo ni kubwa sana. Nilipewa siku 4 kwamba kama tulivyokuwa tunaweza kuwachukua misukule, na mimi ndivyo nitakavyochukuliwa. Siku 4. Lakini namshukuru Mungu, wale waliokuwa wanatangaza vita na mimi walishafukiwa siku nyingi, lakini Mungu anaendelea kunilinda, na hiki ninachozungumza naendelea kuwepo, naendelea kuhubiri Injili, naendelea kusema. Nimezungumza tu kifupi, lakini utajua yako mengi sana nilikuwa nikiyafanya, mengi sana. Sijazungumza jinsi gani ambavyo nilikuwa nahamisha ujauzito wa kina mama, ni jinsi gani nilikuwa natumiaje mpaka mimba iweze kutoka. Je, nilikuwa natumia nini kumbadilisha mtu, kumfanya kuwa msukule, kumwandaa mtu augue ugue kwanza au achukuliwe hapo hapo, kumfanya mtu apoze, nilikuwa nafanyeje? Je, kumfanya mtu awe mwehu awe chizi, au kumfanya mtu afilisike, tulikuwa tunafanyeje? Ni mambo mengi ambayo utakwenda kuyafahamu, lakini haujachelewa bado. Niseme tu Mungu akubariki sana, haujachelewa bado, na wewe endelea kufuatilia tu. Zaidi ya yote niseme Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbariki rais wetu, Rais Magufuli, bariki serikali yake yote kwa kazi ngumu ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini nasema kazi ngumu pia ambayo ni ya kipekee ya kupambana na majambazi, na mimi niko tayari, ninaiunga mkono serikali, na mimi nitahakikisha kwa namna yoyote ninavyofahamu nitaweka wazi. Kama nilivyosema, nimalize kwa kusema mimi nilizungumza pale kwenye ujambazi, ni mambo mengi ambayo nilisema kwamba nilikuwa natumia silaha, na watu wanajiuliza penginepo hiyo silaha bado Musa yuko nayo, aidha vipi, ilikuwaje? Mimi baada ya kuokoka nilijisalimisha kila kitu. Yale mambo ya kichawi yalichomwa, lakini silaha ni mali ya serikali. Mimi nilienda kukabidhi silaha yangu, nilienda kukabidhi silaha yangu pale kwa mkuu wangu wa mkoa, alikuwa wakati huo alikuwa anaitwa Isa Machibya, ndio nilienda kumkabidhi. Na RPC pale alikuwa anaitwa Mheshimiwa Kashai, alikuwa anaitwa Kashai. Kwa hiyo jeshi la polisi lenyewe walifurahi kwa hatua kubwa niliyoifanya. Walifurahi sana, wakasema kwa kweli ni mfano wa kuigwa kwa Musa Chesa, hiki alichokifanya ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine. Kwa hiyo naomba niseme, nitoe wito, nikupongeze wewe ambaye unanisikiliza, lakini pia wewe ambaye unahitaji kufanya chochote, support yoyote ambayo unaweza kuitoa, support yoyote unaweza kuitoa ili injili na huduma hii iendelee kufika mbali popote pale ulipo, hata kama unanisikiliza uko Tanzania, unanisikiliza uko nje ya nchi hii, uko Ulaya, uko wapi, vyovyote vile unavyoweza kusupport injili hii iweze, ushuhuda hizi ziweze. Mungu akubariki, nasema Mungu akubariki, na Mungu atafanya kitu kwa kile ambacho utaenda kukifanya kwa makusudi ambayo yatakuwa ni ya wengi kupata hiki ambacho kama wewe umekipata. Zaidi ya yote niseme Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Ninaitwa Musa Chesa, natokea mkoani Kigoma. Ni mchawi niliokoka, ni jambazi niliokoka, nimefanya matukio mengi sana, lakini usikate tamaa. Tunapomaliza kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunisikiliza. Mungu akubariki sana. Asante.
Okay, haya, namna hiyo msikilizaji mpendwa, pamoja na wewe mtazamaji, bila shaka utakuwa umebarikiwa sana sana na ushuhuda huu. Umesikia mengi mengi sana ambayo bila shaka yatakuwa yamekujenga, yatakuwa yamekutia nguvu, yatakuwa yamekubariki kwa namna moja ama nyingine. Mimi nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia na nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeweza kutazama mwanzo hadi mwisho. Kwa wewe ambaye umechelewa, nikwambie tu kwamba ushuhuda huu ulikuwa ni mrefu sana na unaweza ukapitia, hebu pitia ushuhuda huu kama ilivyoandikwa hapo, ushuhuda wa jambazi aliyeokoka, jambazi aliyekuwa jambazi sugu. Tafuta hiyo aliyekuwa jambazi sugu, utaona shuhuda zote kwenye playlist ya kwetu hapo, utaona sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho, na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia na asante sana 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 kwa wewe ambao umetazama, na nikuombe tu uendelee kufuatilia. Kama una ushuhuda, kumbuka pia nawe kututafuta ili tuweze kupata ushuhuda wako, na bila shaka itafanyika baraka sana. Lakini kwa siku ya leo tunakuwa tumefika tamati na mtumishi wa Mungu hapa. Japokuwa hatujafika tamati kwa ushuhuda kwa sababu bado yako mengine, lakini kama ambavyo ameeleza, panapo majaliwa basi wakati mwingine tutampatia nafasi ili aweze kueleza mengi mengi ambayo hatujaweza kuyasikia leo. Atayataja siku nyingine, ataeleza kwa undani zaidi vitu gani alivyokuwa anavifanya na tutafahamu mengi, lakini kwa leo nadhani tuishie hapo, panapo majaliwa katika wakati mwingine. Sawa, mtumishi wa Mungu, mimi nikushukuru sana.
Amina, nashukuru sana.
Hongera pia kwa kuweza kuokoka, maana haikuwa rahisi.
Ni kweli nashukuru Mungu sana kwa sababu ni kweli haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, na ndio maana wako watu wengine pia wanakuwa bado wana viulizo, labda Musa hajaokoka. Yeah.
Nilitaka nikuulize swali hilo hilo kwamba kwenye jamii inayokuzunguka, marafiki zako wa zamani hadi sasa hivi, kwa ujumla mtaa, kijiji, hivi ni wote wamekubaliana ama kuna watu ambao bado wanapata tashtiti kidogo?
Hapana, sio wote. Yaani sio wote kabisa, kwa sababu unajua nilikuwa nishafika level mbaya. Kwa hiyo ile level niliyofika nayo najaribu na namshukuru Mungu kwa sababu saa hizi watu sasa wameanza kuelewa kwamba Musa Chesa nimeshafanyaje, nimeshaokoka. Kwa sababu matukio kwanza ndani ya mkoa, ndani ya hapa nyumbani Kazuramimba na maeneo ya jirani yamepungua. Kwa sababu hiyo inaonyesha kabisa kwamba kumbe kiongozi aliyekuwepo anashughulikia matukio yote hayo ni kwa sababu ameshafanyaje, ameshaacha. Lakini wapo watu wengi sana ambao hawaja appreciate, hawajakubali kama mimi nimefanyaje, nimeokoka. Lakini pia wapo hata wale majambazi wanadiriki wengine kufikia hadi hatua kufanyaje, kunipigia simu, kunipa habari za mambo yanavyoendelea, bana kuna hiki na hiki na hiki, kana kwamba bado hawajaamini kama mimi nimefanyaje, nimeokoka. Kweli zipo changamoto nyingi ambazo kweli nakutana nazo, lakini namshukuru Mungu kwa sababu anaendelea kunivusha kwa hizo.
Na tofauti gani kubwa sasa umeiona ukilinganisha na zamani kabla ya kuokoka na baada ya kuokoka? Nikimaanisha faida na hasara ambazo umezipata.
Oh, wow. I say faida ya kwanza, ukiwa ndani ya Yesu kuna raha. Una raha, yani una raha, huna stress. Na kwa nini nasema huna stress? Kwa sababu saa hizi sina stress. Sifikiri tena polisi. Yaani nikifikiria polisi ni kwamba polisi wanahitaji kuja kupata ushauri kwangu. Nikimwona polisi najua polisi kuna kitu wanahitaji kwangu. Lakini mwanzo nikimwona polisi ni adui mkubwa sana kwangu, nakuwa nimemuona. Lakini sasa hivi baada ya kuokoka ninaona furaha sana. Nimekuwa karibu na watu. Watu saizi wanapenda kuwa na mimi, watu wanapenda kupata mawazo yangu, jamii imeanza kunipokea, inanipokea vizuri. Kila ninachokifanya watu wanakikubali kwamba sasa Musa amefanya. Hata nilivyofungua studio mwanzo ilileta kuwa shida sana kwamba vipi studio inakuwaje, sio kama ndo mtu anatuandalia mazingira fulani ya ye, ikaleta shida. Lakini Kwaya zinakuja zinarekodi, wanaona jinsi wanavyokuja, kwaya zinakuja zinafanya video, wanakuja hata hawa wenzangu na mimi tuliokuwa nao wanasema watu wa Bongo Flava nao pia wanakuja na rekodi.
Mm.
Sasa tukajaribu vipi, tunaenda kwa mtumishi na kuwaje, atatufukuza aidha vipi, lakini siwezi kuwafukuza. Nawakaribisha, studio ipo kwa ajili ya watu. Kwa hiyo ni baraka ambazo unaziona baada ya kuokoka Mungu amenipa. Lakini pia namuona hata mke wangu, familia yangu.
Mm.
Mke wangu saizi anafurahia sasa kuwa na mume. Anafurahia kuwa na mume, kwamba ni mume sasa anaelewa wajibu wa mke, kwamba nilikuwa amepigwa pigwa marufuku sana ya vitu vingi, kufuatilia sana, kwa sababu ni vitu vingi sana ambavyo naposema nampongeza mke wangu, nampongeza kabisa kwa yale ambayo aliyovumilia.
Mhm.
Nampongeza kabisa kabisa, nampongeza sana mke wangu kwa sababu vile alivyovumilia, sidhani kama kuna wanawake, yani waga namtolea tu mfano, sidhani kama kuna wanawake wengi tulikuwa nao majambazi wengine wanakuwa na wanawake, lakini hatimaye kutokana na vile vituko ambavyo wanavifanya wale wanawake wanafanyaje, wanaondoka. Lakini mke wangu alinichukulia hivyo hivyo, aliubeba udhaifu wangu, aliambiwa na yeye alituhumiwa kwamba inawezekana na yeye ni nini, ni jambazi, lakini hajawahi hata siku moja.
Mm.
Kwanza nilikuwa namficha mambo yangu, alikuja kuyajua sana mambo aliyokuwa amekuja kuyafahamu ya uchawi, lakini nikamwambia sasa, umeshajua kama mimi ni mchawi, ni mshirikina, lakini ukitoa siri nje na wewe utakuwa kitwazi.
Mm.
Kitwazi ni mtu mbebaji, yani unakuwa umeshamua alafu anabeba yale mambo ambayo unakuwa umefanyaje, umeyafanya.
Mm.
Nikamwambia sasa ukiendelea kutoa siri zangu na wewe utakuwa kitwazi, kwa hiyo naomba ukae kimya. Sasa kutokana na matukio ambayo nilikuwa nayo, alivumilia, penginepo labda alikuwa anatamani kuondoka, lakini sasa alikuwa anashindwa kutokana na jinsi ambavyo nimeshampa ile onyo. Lakini nachokiamini kwake hakuna kwamba alikuwa anaogopa, ni yale mapenzi ya kweli aliyokuwa nayo kwangu. Ni hicho tu ndo ninachoamini kwake.
Mhm.
Yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Hivi baada ya kuwa umejiingiza kwenye masuala ya ushirikina kwa asilimia kubwa kama ambavyo umeeleza katika ushuhuda wako, ni kwamba ujambazi uliacha ama ulikuwa unafanya vyote sasa?
No. Sasa baada ya kuingia kwenye ushirikina moja sana, niliona kwamba ujambazi nikastop.
Mm.
Nikastop kabisa. Lakini nilikuwa natoa zile njia.
Mbinu.
Ya sasa na mbinu nilizokuwa nazitoa mimi ni za uhakika, kwa sababu kuna nguvu tena hata ya ushirikina nilikuwa naendelea kufanyaje, kusupport.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa kinamna hiyo, lakini sana nilibezi sana kwenye uchawi. Ndio maana mimi nilikuwa na uwezo, yani tunaweza kuongea na wewe kama hivi tunaongea, nimeshaona umeshaingia kwenye vipimo vyangu, kesho nakwambia jamaa ameshakufa, amekufa.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe tayari nimeshakuchukua mimi, kwa sababu nimeshaona kwenye vitu ninavyovihitaji unaweza kufaa wewe kuja kufanyaje, kunisaidia pale. Yalikuwa ndio maisha yangu. Kwa hiyo nilibezi sana huko kwa sababu niliona ninapata heshima na naheshimika sana na wazee, japokuwa nilikuwa naonekana ni kijana. Watoto tulikuwa kama watatu tu, mimi wa Kigoma na mwingine wa Shinyanga na mwingine alikuwa ni wa sehemu moja huku Musoma.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ndio walikuwa watoto, lakini tulikuwa tunaona tunavyoheshimika kwenye sekta hiyo ya uchawi.
Mhm.
Kwa hiyo niliona kwamba ninapata mambo mengi ambayo nilikuwa nahitaji yale.
Mhm.
Naam.
Tumeona pia umefungua studio hapa.
Yeah.
Ni studio nzuri tu ya mziki na inafanya vizuri kabisa.
Yes.
Hongera sana kwa hatua hiyo kwanza.
Asante sana, asante sana.
Na huduma hii wameipokeaje sasa wana Kazuramimba na Uvinza kwa ujumla?
Nimshukuru Mungu.
Mm.
Nimshukuru Mungu kwa sababu kwanza nimeonesha uzalendo.
Mm.
Mimi na kaka Zuramimba.
Mhm.
Na mwanzo wa studio hii ilikuwa mkoani kabisa, Kigoma mjini.
Mm.
Sasa watu wakaniambia ni tunatoka Kigoma na wewe ni wa Kazuramimba kweli unafanya hivi, na bila kujali kwamba kipato kitapungua, wateja watapungua.
Mm.
Nimeshazoea watu wa mjini, nikasikia yale maombi yao. Sasa nikajiuliza, ikiwa niliwafanyia mabaya wana Kazuramimba, niliyafanya mabaya kwa wana Kazuramimba, je, mema nayo nianzie wapi?
Lazima nianzie Kazuramimba. Kwa hiyo nikakumbuka yale, nikasema sina ubishi, nikajenga studio, nikaleta studio, na nashukuru Mungu kwa sababu sasa wana Kazuramimba wameipokea na wana wa Uvinza yani kiujumla watu wanatoka sehemu mbalimbali wanakuja kwa ajili ya kurekodi. Na hivi niseme tu hata wana Tabora pia wanaonisikiliza, wanaosikiliza Uhai FM saizi, jamani, ninawakaribisha kwenye studio za Momi Records zinazopatikana pale Kazuramimba Kigoma. Ni studio za kisasa kama unavyoona mwenyewe, umevyoziona ziko vizuri. Tunafanya audio, tunafanya na video, na tuko na maproducer ambao wamesoma, sio tu kufanya muziki, ni kufanya muziki ambao umekwenda shule. Na mimi kazi zangu nazozisikia nyimbo za sasa hivi naimba gospel.
Nilitaka kukuuliza hapo hapo maana nilisikia nikidokezwa kwamba wewe pia unaimba nyimbo za Injili.
Naam. Naam.
Hii ikoje hii?
Hii ninafanya gospel, na nimesema mwanzo wa injili, mwanzo wa kipindi hiki, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, ni kwamba nafanya gospel. Na nimeshafanya albamu yangu ya kwanza ambayo inaitwa kwa jina la Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, na album kabisa, audio na video yote imekamilika.
Album kabisa, audio na video. Okay.
Inajulikana kwa jina la Bwana Ndiye Mchungaji Wangu. Lakini saizi niko pia kwenye harakati za kukamilisha tena albamu yangu ya pili, ambayo pia sijaiachia, lakini pia nitaitambulisha kwamba itaitwaje, la kupitia vyombo vya habari nitawafahamisha. Lakini kitu kingine niseme tu kwamba ninatamani watu waendelee kujua kwamba Musa Chesa anafanya nini. Ndio maana kile anachokifanya watu wanahitaji wafanye. Lakini albamu ya Bwana Ndiye Mchungaji Wangu ilifanya vizuri sana, na nilizindua albamu hii mkoani Kigoma, hapa hapa Kigoma, mkoani Kigoma, na nilifanya makusudi makubwa sana ambayo watu wengine waliona kama labda ni kwa sababu ya umaarufu wa mtu, lakini nilimuita Rose Muhando.
Hapa hapa. Okay.
Rose Muhando ndo alikuja kama mwimbaji pia anayenisapoti kusapoti kile anachokifanya. Sasa Rose Muhando mimi binafsi ananifahamu kwa yale niliyokuwa nayafanya, na nilimuita Rose Muhando kwa makusudi aone, sio tu kuja kuimba, aone kwamba mwenzake sasa nimeshachomoka kwenye lile kundi, saa hizi niko kwenye nini, kwenye kitu kingine nayofanya. Kwa hiyo wasikilizaji wasubirie, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo vinakuja.
Okay.
Lakini kwa habari za studio niseme niwakaribishe watu waje.
Kwa hiyo DVD zako hizo ambayo ni album uliozindua pamoja pia na DVD za ushuhuda, watazamaji na wasikilizaji wanaweza wakazipata vipi?
Ya DVD zangu zinapatikana madukani. Zinapatikana madukani, nadhani na Tabora pia zitakuwa zinapatikana. Ya DVD hiyo ya kwanza imeandikwa hivyo hivyo, Bwana Ndiye Mchungaji Wangu, ya gospel. Lakini hizi pia za ushuhuda, DVD nyingine inaitwa Safari ya Kuzimu. Inaitwa Safari ya Kuzimu. Nyingine inaitwa Ijue Kuzimu na Mikataba Yake, lakini nyingine inaitwa Nimewekwa Huru Toka Gizani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo utaweza kujua nimeanza vipi, nimetoka vipi mpaka kufikia hatua hapa Musa Chesa nilivyo. Yeah.
Sawa, pengine wakati mwingine tutapata nafasi mtumishi wa Mungu aweze kutueleza kwa kina kuhusiana na hayo yote yaliyo kwenye DVD na akiba alizoziacha, mikataba ya njia panda.
Naam.
Nilisikia kitu kama hicho nakisema.
Yes. Njia panda ndo niseme nikizungumze kwa msikilizaji iwe faida tu kwa hapa tumepofikia kwamba kwenye injini ya gari, nitoe mfano, kwenye injini ya gari kuna kitu inaitwa gearbox. Gearbox ni muunganisho wa injini na gear, yani ndio inatengeneza gari sasa iweze kwenda.
Kwenda.
Sasa kwa upande wa kichawi, njia panda ndo kwenye mkusanyiko wa kila kitu. Mtazamaji na msikilizaji unaonisikiliza kwamba hakuna anayeweza kutoka nyumbani kwake kwenda kanisani bila kuvuka njia panda. Hakuna anayetoka kanisani nyumbani kwake kwenda msikitini bila kuvuka njia panda. Hakuna anayetoka nyumbani kwake kwenda sokoni au kwenda sehemu yoyote bila kuivuka njia panda. Kwa hiyo hicho ni intake, yani ndio wanajua kwamba wakikukosa sehemu kwenye ndani kwako watakupata njia panda. Lazima utavuka tu.
Kwa hiyo wanaweka tu hayo, na ninamwamini Mungu huyu anaendelea kunilinda na kuepusha na mabaya yote, na wewe pia atakulinda.
Amina.
Amina sana.
Haya, mtazamaji, mimi sina la ziada, tufikie mwisho. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto mwalimu. Nikushukuru sana kwa kuweza kukaa nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Zaidi nikwambie tu kwamba hakikisha una subscribe kwenye channel yetu kuzidi kupata mambo mengine mengi zaidi. Lakini kama una ushuhuda, fanya vile vile, tumia namba ambazo umekuwa ukiziona zikipita hapo kwa ajili ya mawasiliano 0784 074 462 au 0766 29 43 35. Hizo ndo namba ambazo ukizitumia hizo tutakufikia popote pale ulipo, ili tuweze kusikia ushuhuda wako na iweze kuwa funzo kwa ajili ya watu wengine. Barikiwa sana na asante, na nikutakie siku njema. Bye bye.